Katika kupambana na soko la ajira nchini, vijana hasa wanafunzi wanaotarajia kumaliza masomo yao wameshauriwa kuzingatia ipasavyo elimu ya ujasiriamali na kujitegemea wawapo darasani, hasa ili elimu itakayowajenga na kuwawezesha wao kutegemea ajira serikalini pekee, bali itawafanya kujiajiri pale watakapokosa fursa ya ajira serikalini ambazo ni chache na hazitoshelezi kuajiri wahitimu wote. Habari zaidi na Esther Sumira kutoka Geita.
Serikali imeona ni muda muafaka kufanya maboresho ya sera na mitaala ya elimu. Mojawapo ni elimu ya kujitegemea kwa mwanafunzi itamfanya mhitimu kujiajiri.
Nishukuru sana serikali ya awamu ya sita, kuanzia awamu ya tano, lakini serikali ya awamu ya sita imefanya sasa maamuzi ya kurekebisha baadhi ya maelekezo ya kitaaluma ambayo yatamfanya mtoto anapomaliza pengine darasa la saba akaenda akamaliza form 4 akawa na jitihada kubwa za kupata elimu yake. Hapo katikati sasa serikali imejitahidi sana kubadilisha mitaala ambayo inamfanya sasa mtoto ajiajiri. Na jambo kubwa ambalo serikali imewekeza ni kuendelea kujenga sasa vyuo vya VETA katika kila wilaya nchini. Vyuo hivi vinasaidia sana kuwafanya watoto wapate stadi ambazo zinaweza zikawafanya wakitoka pale waweze waende wakajiandae.
Maboresho haya ya sera na mitaala imeungwa mkono pia na wamiliki wa shule binafsi, kwani ilikuwa ni kiu yao ya muda mrefu kuona elimu tegemezi inakuwa sehemu ya mitaala shuleni.
Kwa current, kwa elimu ambayo tuliokuwa nayo na mtaala tuliokuwa nao ni kwamba ulikuwa bado haumwezeshi mwanafunzi anamaliza form 4 kuanza kujitegemea. Lakini kwa serikali kugundua hivyo kupitia kwa waziri wa elimu Mheshimiwa Dr. Mkenda, sasa naona imekuja na suluhisho ya hilo, na nadhani kuanzia mwakani tutaenda kuanza mitaala mipya ambayo itakuwa inamwezesha mwanafunzi anapomaliza form 4 anaweza pia akawa amepata elimu ya ufundi ambayo ataweza kujitegemea. Kwa hiyo tunaamini kwamba kufikia mwakani, kuanzia mwakani tutaweza kusolve hili tatizo kwa asilimia kubwa, na kama taifa tunaweza tukawa tumefanikiwa na kupiga hatua.
Katika mahafali ya wanafunzi kidato cha 4 katika shule za sekondari binafsi waja wasichana na wavulana zilizopo mkoani Geita, wahitimu hao wameaswa kuyaishi mema waliyofundishwa katika kipindi chote cha masomo yao.
Kama unaenda kufanya matendo ambayo hayampendezi Mungu, hata mwanadamu hayampendezi, manake mtu atakudharau. Manake utashindwa kushika nyadhifa zile ambazo ni za muhimu, ambazo tunatamani ukazishike. Kwa hiyo ina maana kwamba utakapohakikisha kwamba katika jamii yoyote unayoenda unahakikisha kwamba unatenda matendo mema, basi utakuwa ni wa thamani mbele za Mungu na mbele za watu wanaokuzunguka.
Basi nategemea kuona vijana wenye hekima, busara na maarifa na taaluma nzuri. Maana kama hauna taaluma nzuri usitegemee kuwa na maarifa mema. Tunataka kujenga taifa lenye nguvu, taifa lenye mtazamo chanya, lakini inatakiwa tuandae vijana wetu katika misingi iliyo imara kutokea ngazi ya chini.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.